Niliingia kwenye mechi hii na hasira, nilianza kupost, nilitengeneza post, nikawasiliana kabisa na wachezaji. Nilisema safari hii mimi sitakuwa mpole, ni ushindi la sivyo kibano, na tena kibano kinachoumiza. Nika comment kwa Kibu Denis rafiki yangu, kakubali, ka like, akakubali. Then uzuri mimi niko na TTB sasa hivi, nipo kwenye wananizungusha kwenye vivutio vya Tanzania Kusini, Ruaha, na tulikuwa Mpanga Kipengere, na walileta wacheza ngoma kutoka Iringa, Wahehe.
Utalii. Ndio. Ndio.
Kamwene, Kamwene, tulikuwa tuna dua dua, na mimi nilivyokuwa na dua dua nikamwomba Mnyalu mwenzangu Simon Msuva afunga goli, na niliongea hivi jana, mtaona kwamba nimetabiri kabisa Simon Msuva atafunga goli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Oi, Simon Msuva ni mtu ambaye namwamini sana tangu zamani na ni mtu mwema. Unajua Wahehe wana heshima kubwa sana. Kwa basi nilifurahi na hiyo, lakini mchezaji bora kwangu kwenye mechi hii Kibu Denis.
Ndio. Kwa nini Kibu Denis?
Yani first half alikuwa anapiga chenga vizuri, yani anacheza na moyo wote. Kwa hiyo mimi natoa tuzo kwenye mechi hizi za Taifa Stars. Tuzo inaitwa mchezaji noma.
Ndio. Ndio.
Kuna tuzo yani sura mbaya sana kama la kwako.
Ah!
Vile vile nimeweka kitita cha dola 100 na mnaweza kucheka, dola 100 ni hela ndogo kwa mchezaji mpira.
Ndio.
Ah, wapi, wanafurahi sana.
Ni kubwa. Ndio.
Na mimi nishawahi kupokea tuzo, sijawahi kupokea hela juu. Kwa naanzisha mtindo, tuzo zinakuja na kitita, hata buku umeanzisha mtindo.
Ndio.
Kwa Kibu Denis inabidi nimtafute kesho. Tatizo TTB wananipeleka Dodoma, naenda bungeni, nimealikwa bungeni kwa, lakini Kibu na mimi marafiki sana, marafiki. Ni siku moja nimemuuliza alivyobadilisha uraia, nilisema mimi najua kitu kilichosababisha ubadilisha uraia uwe Tanzania.
Ndio.
Nilisema ni dem, mwanamke tu. Alikubali, alikubali.
Ah!
Kama mimi ningekubali sana kwa kutoka na Mama Jessica. Lakini kama mnavyoona niko na pambania sana swala la uraia pacha, maanake uraia pacha utasaidia wachezaji wetu wasipotelea wa Marekani na nini. Lakini kwa kweli, kusema ukweli, nimefurahi na ushindi. Mara nyingi sana naangalia performance, naangalia vitendo.
Ndio.
Waangalie vitendo, usiangalie matokeo. Ah, wapi? Leo nilikuwa naangalia matokeo kwa sababu nilijua hii match ni ya kufuzu AFCON.
Ndio.
Maanake tu sawa tunaenda kucheza na Algeria, tunaenda kufungwa.
Ndio.
Algeria ni timu kubwa, mimi sina ndoto za mchana, lakini Uganda hawezi kufunga Niger ugenini.
Ndio.
Kwa tunaenda basi kufanya zoezi, sio mbaya. AFCON tunaenda Cote d'Ivoire, tunaenda, nishanunua tiketi yangu, nitakuwa AFCON, na ndicho kichwa cha Bongo Zozo kilichoanza AFCON Misri.
Kwa siku nyingi Tanzania hatukuwahi kupata matokeo katika ardhi ya ugenini, katika ardhi ya nyumbani. Leo tumepata, lakini pia kwa mpira mkubwa, ukiwa kama balozi wa Tanzania, sehemu yoyote ambapo unakwenda unaiwakilisha Tanzania, pengine ni ujumbe gani tumeondoka nao siku ya leo?
Yani hapa kutoshinda nyumbani mara nyingi sana ilikuwa bahati mbaya, sijui nini. Lakini vile vile wananchi yani wanakata tamaa, Watanzania wanakata tamaa. Kwa mfano leo watu hawakujaa, yani ilikuwa mechi ya kufuzu AFCON, wanakata tamaa, na mimi sijapenda, yani mpaka nilikuwa naita watu wote kutoka yani Mwananyamala kwa Mama Zakaria, kutoka Buza kwa Mama Kibonge, yani kutoka Tandale kwa Ali Maua, ibukeni Masela, Taifa Stars inacheza, ibukeni.
Ndio. Ndio.
Unaona, na wengine walisikiliza, lakini sasa hivi yani watu wengi sana wanapenda tu kuona Taifa Stars ikiwa imefuzu, ikiwa imeshinda tayari.
Ndio.
Usiwe shabiki wa hali nzuri tu. Yani inabidi uwe kama mimi, support timu mbovu mbovu kama Norwich City na Lipuli, ndio timu zangu.
Ndio.
Uzoee tu, manake leo ilikuwa furaha tupo. Yani kwenda mpirani hapa Tanzania ni kama kwenda kwenye sherehe. Hapa ilikuwa sherehe tu, kucheza, kufurahi, kila mtu alifurahi. Yani Jumapili unafanya nini? Unakaa nyumbani? Unakaa kwenye baa unakunywa, wakati kuna sherehe hapa kwa Benjamin Mkapa. Ndicho kitu nilichopenda. Asante sana.
Kwa mchezo uliopita Tanzania ilipoteza dhidi ya Uganda na leo hapa mmeweza kushinda Tanzania, pengine matumaini yamerudi kuelekea katika mchezo mwingine unaofuata.
Yani mimi nasema inatosha, tayari inatosha. Uganda hawezi kufunga Niger, tayari inatosha. Lakini yani sema ulichoongea kuhusu Uganda pale, tulikuwa tunaongoza mpaka sekundi za mwisho. Na ndio kawaida kwa Taifa Stars, yani wanatupa pressure. Yani tunafunga. Mimi unajua kwenye mechi hii nilikuwa naangalia nisema usifunge ile dakika ya pili ilikuwa chance. Nisema usifunge dakika ya pili.
Maana Benin pale tulifunga dakika ya 7.
Ndio.
And then unapumua, unavuta pumzi. Hata baada ya goli ya Msuva sasa hivi niliona dakika 60 na nilisema mimi siwezi kukaa, nitapata pressure. Nikashuka chini nikapiga selfie na watu, nikacheza, sikuangalia mechi. Pressure nyingi sana, ndio Taifa Stars yani inavyotupa mazoezi ya moyo.
Bana, neno moja kwa mashabiki wa Tanzania, unawaambia nini kuelekea safari yetu ya AFCON 2023?
Basi mimi nitakuwepo, nitakuwa nawakilisha, nitakuwa na peperusha bendera na nitakuwa naomba wafadhili walipie nauli za watu. Nitachagua mashabiki wazuri sana.
Ndio.
Naona nyie wanaume mtakosa, naona watakuwa madada tupu tu, poleni sana, poleni sana. Wanawake wa Tanzania wazuri sana na wale yani sema sio kwamba nimependa yani, lakini nahisi Mama Jessica kaniweke limbwata kwenye mtori.
Wazuri sana. Kabila gani umelielewa?
Kwa nimelazimu, yani nikiona Mchaga namuogopa.
Wachaga eh?
Nikiona Mchaga namuogopa, maana yake hii limbwata kali. Fujo sio mimi naenda kusherekea sasa.
Haina shida, tukusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Kazi endelee. Nimekamatwa hapo. Futa hiyo, futa hiyo.